Uchunguzi wa vinu vya nyuklia. Na idadi ya waliouawa kufuatia maandamano ya kupinga serikali Nepal ya panda. Habari kamili. Cairo. Israel imetangaza kuongeza mashambulizi ya anga dhidi ya ukanda wa Gaza katika kile ilichokiita kimbunga kikuu kama onyo la mwisho kwa Hamas kuachia mateka wote na kujisalimisha. Haya yanajiri wakati Rais Donald Trump wa Marekani akisisitiza pendekezo jipya la usitishaji mapigano. Mashambulizi mapya yamewaua takriban Wapalestina 40, akiwemo mwandishi habari na watoto, na kusababisha maafa zaidi katika ukanda huo ambako tayari zaidi ya watu 64,000 wameshauawa tangu vita kuanza Oktoba 7 mwaka 2023. Hata hivyo, Hamas imesema iko tayari kuachia mateka iwapo vita vitasitishwa na vikosi vya Israel kuondoka. Israel nayo inasisitiza haitokomesha operesheni zake hadi Hamas ikabidhi silaha zake. Vienna. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kusimamia masuala ya nyuklia IAEA Rafael Grossi ametoa wito kwa Iran kurejesha haraka ushirikiano na wakaguzi wa IAEA uliositishwa baada ya mashambulizi ya Marekani na Israel mnamo mwezi Juni dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Grossi amesema bado kuna muda, lakini sio mwingi, akibainisha wasiwasi juu ya zaidi ya kilo 400 za urani ambazo zimerutubishwa karibu kufikia kiwango cha kutengeneza silaha za nyuklia, na hadi sasa Tehran haijafichua zinahifadhiwa wapi.
The full implementation of the rights and obligations of the
Utekelezaji kamili wa haki na wajibu wa shirika letu na Iran chini ya makubaliano ya mkataba wa kuzuia kusambaa kwa silaha za nyuklia NPT ni muhimu katika kuandaa njia ya uboreshaji wa kweli wa hali jumla. Bado kuna muda, lakini sio mwingi. Muda unatosha siku zote kama kuna nia njema na ishara za wazi za uwajibikaji.
And a clear sense of responsibility.
Mazungumzo kati ya Iran na IAEA yameripotiwa kupiga hatua huku Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zikionya kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa endapo Iran haitarejea kwenye mazungumzo. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ameahidi kuwa nchi yake iko tayari kufikia makubaliano ya kudumu yanayojumuisha udhibiti madhubuti kwa masharti ya kuondolewa vikwazo. Kathmandu. Televisheni ya kitaifa nchini Nepal imeripoti watu 19 wameuawa na wengine zaidi ya 100 wamejeruhiwa baada ya polisi kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji wanaotaka serikali kuondoa marufuku iliyowekwa kwa mitandao ya kijamii na kukomesha ufisadi. Msemaji wa polisi mjini Kathmandu, Shekar Kanal, amethibitisha vifo hivyo. Polisi ilijaribu kuwadhibiti maelfu kwa maelfu ya waandamanaji hao wa Gen Z kwa kutumia risasi za mpira, maji mazito na marungu, wakati waandamanaji walipojaribu kuvunja uzio wa polisi kutaka kuelekea bungeni. Ranjana Nepal, afisa mmoja wa habari katika hospitali ya mjini Kathmandu, amesema mabomu ya kutoa machozi yalirushwa pia hospitalini na kutatiza huduma za madaktari. Mitandao mengi ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, YouTube na X imefungwa tangu siku ya Ijumaa wiki iliyopita baada ya serikali kufungia mitandao ya kijamii 29 ambayo haijasajiliwa, hatua iliyowachanganya na kuwakasirisha watumiaji. Paris. Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou mwenye umri wa miaka 74 anakabiliwa na kura ya kutokuwa na imani bungeni inayotarajiwa kumwangusha jioni ya leo. Akizungumza wakati wa kikao cha bunge, waziri mkuu huyo amewataka wabunge waunge mkono mpango wake wa kupunguza deni kubwa la taifa analosema linaididimiza Ufaransa. Bayrou ameonya kuwa nakisi ya bajeti na madeni yanayoongezeka vinatishia mustakabali wa uchumi wa taifa hilo ambao ni wa pili kwa ukubwa katika Umoja wa Ulaya, huku wachambuzi wakitabiri kuwa atalazimika kuwasilisha barua ya kujiuzulu kwa Rais Emmanuel Macron iwapo kura hiyo itampinga. Brussels.
Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya inatarajiwa kupendekeza awamu ya 19 ya vikwazo dhidi ya Urusi ifikapo siku ya Ijumaa wiki hii na kuorodhesha pia mabenki katika nchi mbili za bara la Asia. Wanadiplomasia wa umoja huo wamesema Ulaya inachukua hatua na haitorudi nyuma katika kuwaadhibu watu wengine wanaodaiwa kuhusika katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Katika vikwazo vyake 17 vya mwanzo, umoja huo uliziorodhesha benki mbili za China na shirika kubwa la mafuta la Nayara. Hata hivyo, haukutoa taarifa zaidi kuhusu vikwazo vyake vipya. Haya yanatokea wakati mjumbe wa Umoja wa Ulaya anayeshughulikia vikwazo David O'Sullivan akiongoza ujumbe wa Ulaya kuelekea Washington, Marekani, kuratibu vikwazo vipya dhidi ya Urusi kutokana na vita vyake hivyo nchini Ukraine. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Katika safu hii yale tuliokuandalia utasikia juu ya Israeli imeilaumu Hispania kwa kuendesha kampeni dhidi ya taifa la Israeli na chuki dhidi ya Wayahudi. Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu leo amepandishwa kwa mara ya kwanza kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania kwa mashtaka ya uhaini. Na utasikia pia
Kuidhibiti Jamii Forums haujatatua tatizo, na kimsingi kama wao walivyotaka, kwa mfano maudhui yaondolewe, yaliondolewa walivyotaka, lakini bado wanakufungia.
Mkurugenzi wa jukwaa la mtandaoni la Jamii Forums alaani hatua ya mamlaka ya Tanzania kufungia jukwaa hilo kwa kile lilichokisema limekwenda kinyume na mila na utamaduni wa watu wa taifa hilo. Tumekuandalia mengi, salia hapo. Na mfuatiliaji wetu unaweza kutembelea chaneli yetu ya YouTube kwa anwani ya DW Kiswahili, kadhalika katika Facebook kwa anwani hiyo ya DW Kiswahili. Tuna mengi, tuachie maoni yako na tutayasoma. Uchambuzi wetu jioni ya leo hii unaanzia huko Mashariki ya Kati ambapo Israeli imeilaumu Hispania kwa kuendesha kampeni dhidi ya taifa la Israeli na chuki dhidi ya Wayahudi. Idadi ya waliokufa kwenye mashambulizi ya risasi jijini Jerusalemu imeongezeka na waziri wa mambo ya nje wa Israeli amesema nchi yake imekubali pendekezo la Trump la kusitisha mapigano Gaza. Mwenzangu Zainab Aziz amefuatilia taarifa hiyo na hii hapa ni taarifa kamili.
Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar ameilaumu Hispania kwa kuendeleza kampeni ya chuki dhidi ya Wayahudi baada ya waziri mkuu wake Pedro Sanchez kutangaza hatua 9 zinazolenga kukomesha alichokisema ni mauaji ya kimbari huko Gaza. Uhispania imekanusha vikali shutuma za Israel na imeziita kuwa ni za uongo kuhusu Uhispania kuwa na chuki dhidi ya taifa la Israel na Wayahudi. Wizara ya mambo ya nje ya Uhispania pia imelaani hatua ya Israel ya kuwapiga marufuku mawaziri wawili wa nchi hiyo kuingia nchini Israel, ikisema Uhispania haitatishiwa katika juhudi zake za kutetea amani, sheria za kimataifa na haki za binadamu. Kuhusu mashambulizi ya risasi yaliyofanyika katika mji wa Jerusalem leo asubuhi, idadi ya watu waliofariki imeongezeka na kufikia watu 6. Watu 4 walitangazwa kufariki katika eneo la tukio huko kaskazini mwa Jerusalem, na baadaye mwanamume mmoja na mwanamke walifariki hospitalini kutokana na majeraha waliopata. Polisi wamesema watu wawili walifika kwa gari kwenye eneo la makutano la Ramot katika jiji la Jerusalem na kufyatua risasi kuelekea kwenye kituo cha basi, na mara moja afisa wa usalama na raia waliokuwepo kwenye eneo hilo walijibu kwa kufyatua risasi na kuwazuia. Wakati huo huo, Israel kupitia waziri wake wa mambo ya nje Gideon Saar imesema imekubali pendekezo la Marekani la kusitisha vita huko Gaza.
President Trump said it clearly yesterday, Israel said yes to his proposal.
Rais Trump alisema wazi jana kwamba Israel imelikubali pendekezo lake. Tuko tayari kuyapokea makubaliano kamili ambayo yatamaliza vita kwa kuzingatia uamuzi wa baraza letu la mawaziri. Lakini mambo mawili lazima yafanyike. La kwanza, kurejeshwa kwa mateka wetu, na jambo la pili ni Hamas lazima wakubali kuweka silaha zao chini.
Second thing, Hamas must lay down its arms.
Akijibu, afisa mkuu wa Hamas Basem Naim ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa kundi lake halitaweka chini silaha zake bali litawaachilia mateka wote iwapo Israel itakubali kusitisha vita na kuviondoa vikosi vyake kutoka Gaza. Na huo Kwa muda mrefu ndio umekuwa msimamo wa kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas.
Kwa mengi zaidi kuhusiana na mzozo huo wa Mashariki ya Kati unaweza ukatembelea tovuti yetu kwa anwani ya DW Kiswahili. Na sasa tunaelekea huko barani Afrika ambapo mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu leo amepandishwa kwa mara ya kwanza kwenye mahakama kuu ya taifa hilo la Afrika Mashariki ambako kesi ya makosa ya uhaini inayomkabili imesikilizwa. Lakini kutokana na mvutano mkubwa wa kisheria ulioibuka kuhusu mara ngapi kesi hiyo imeahirishwa, hali iliyosababisha kesi ipelekwe mbele hadi kesho Septemba. Mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam Florence Majani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mvutano wa kisheria umeibuka leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam ambako kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu imesikilizwa leo kwa mara ya kwanza. Wakati kesi hiyo inaanza, upande wa jamhuri unaeleza kuwa umemteua mwanasheria kwa ajili ya Lissu ambaye alitambulishwa kwa jina la Neema Saruni, lakini Lissu mwenyewe alikataa kusaidiwa na mwanasheria huyo na badala yake akasema, na hapa namnukuu: "Nimefanya kazi ya uanasheria kwa miaka 31, najitetea mwenyewe kwa sababu huu ni mtihani mkubwa. Katika hili, kwa heshima zote, nitabeba majukumu yote mwenyewe." Mwisho wa kunukuu. Katika mvutano huo, Lissu alipingana na hoja ya upande wa jamhuri kuwa kesi yake imeahirishwa kwa mara ya kwanza Agosti 18 mwaka huu, na hivyo kutaka apewe nyaraka zinazoonyesha rekodi hiyo, kwani kwa rekodi zake kesi yake imeahirishwa kwa mara ya 10 kabla ya kupelekwa Mahakama Kuu. Lissu aliiambia mahakama kuwa amekaa mahabusu kwa siku 153. Mvutano huo wa kisheria ulisababisha mahakama kusimamishwa kwa saa moja na kurejea tena saa 10 na dakika 10 jioni ya leo. Akizungumzia mvutano huo wa kisheria, kiongozi wa jopo la mawakili wa Lissu Dr. Rugemeleza Nshala ameiambia DW:
Lakini ile nyaraka yenyewe imeibua utata mkubwa kwamba inaonekana kama vitu vinatofautiana. Ile ukiangalia ile nyaraka ambayo alipewa gerezani na ile alionayo hivi sasa, kwa hiyo anaona kwamba kuna vitu vimetofautiana, sehemu nyingine zilikuwa zinarukwarukwa, ambacho kinaashiria kwamba kulikuwa na pengine uchezeaji wa mwenendo wa kesi au kwamba alikuwa anapelekewa vitu ambavyo ili asiweze kujitetea kwa ukamilifu.
Baada ya mahakama kurejea, Lissu aliiomba mahakama kumpa muda ili atoe maelezo yake juu ya nyaraka hizo ambazo anadai zina mashaka, ombi ambalo lilikubaliwa na mahakama, na hivyo kesi hiyo itaendelea tena kesho Septemba 9 saa 4 asubuhi. Ama wakati kesi hiyo ikiahirishwa, wafuasi wa Lissu walisikika wakiimba mahakamani hapo. Awali Lissu aliwasili katika viwanja vya Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam saa 4 kasoro za asubuhi akiwa amezingirwa na walinda usalama, lakini hata kabla ya kuwasili kwake tayari viwanja vya mahakama hiyo vilikuwa vimeshawekwa ulinzi mkali. Kwa upande mwingine, huko mjini Dodoma, kesi ya mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina na bodi ya wadhamini wa chama hicho dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali iliendelea mchana wa leo, ambapo walalamikaji wanapinga uamuzi wa tume ya uchaguzi kumwondoa Mpina kwenye kinyang'anyiro hicho cha Oktoba 29 mwaka huu. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.